Kuna kitu ambacho kimeanza kutusikitisha. Nasema hivi kama kijana, lakini nasema hivi kama ni watu ambao tunalitakia taifa letu mema. Kitu gani ambacho kinatusikitisha? Yaliyotokea tarehe 29 mwaka uliopita yalianza kama mzaha. Tuliona propaganda mbalimbali zikifanyika, tukaona propaganda za kidini zikifanyika ambazo zilikuwa hazina afya kwa taifa, na hamasa zikaendelea mtandaoni. Matokeo yake ikaja kuwa ni ghasia na vurugu, na ikapelekea baadhi ya watu kupoteza uhai. Lakini kitu hichi naona kinanyemelea mwaka huu 2026, tena kimeanza mapema sana. Vita ya kidini ni vita mbaya sana. Yaani watu wafanye propaganda zote, lakini propaganda ya kidini haifai. Kitu cha kwanza, sisi tunaamini dini kama dini, kitu cha kwanza inahudumia watu kiibada na kimaadili. Hilo jambo la kwanza. Lakini njia yake ni hutumia maarifa ya vitendo, hufuata mafundisho yaliyokubaliwa katika jamii. Lengo ni nini? Lengo lake ni kuongoza waumini katika ibada, maadili na maisha ya kila siku na kutoa nasaha za kiroho. Sasa watu wanapomwamini Mungu wao, wakamwamini kiongozi wao, ikatokea watu kutokana na tofauti za kisiasa wakatengeneza propaganda za kuchafuana, ndio mwisho wa siku utatengeneza mgawanyiko wa makundi ya vijana. Unapotengeneza mgawanyiko wa makundi ya vijana, wataanza kurushiana maneno. Maneno yale yanaweza yakapandikiza chuki na ghasia. Mwisho wa siku tukavuna majivu ya kihistoria. Hivi karibuni tumeona pia wenzetu ambao Watanzania wenzetu ambao wao ni Wakristo katika dhehebu la Wakatoliki wakiwa katika mwamvuli wa Roman. Tumeona wapo waumini ambao wao wanatofautiana kimawazo na yale ambayo yalikuwa yakifanywa na viongozi wao. Lakini sisi tukawa tunaamini kwamba hawa ni waumini wa Katoliki. Lakini ajabu, tunaingia mtandaoni tunaona kwamba wanasema wale sio Wakatoliki wanatumika. Na watu wametoa sababu kwamba hata nyimbo ilikuwa ikiimbwa sio nyimbo ya Katoliki. Watu wakatoa sababu kwamba Wakatoliki wajitambulishi kwa Roma, Wakatoliki wajitambulishi kwa Katoliki. Kwa hiyo tayari tunaona kabisa kwamba watu vijana, baadhi ya makundi wanalalamika kwamba dini inachafuliwa. Nani yuko nyuma ya huu mpango? Sasa hiyo ndio propaganda ambayo tunaiogopa. Kama kweli kuna mtu anafanya hivyo akidhani labda anafanya hivyo la kutaka kukisaidia chama chake au serikali, ni kwamba mtu huyo fikra yake ni tasa, imekufa, haizai na haina sioni. Kwa sababu huko ni kuzidi kupandikiza chuki na kutaka kuwaaminisha watu kwamba propaganda hii inaandaliwa na watu waliokuwa katika mifumo ya utumishi wa umma katika serikali zetu, kitu ambacho serikali haiwezi kufanya hivyo na haitakiwi kufanya hivyo, kwa sababu serikali inaamini uhuru wa kiimani, uhuru wa kidini. Kwa hiyo tunaomba sana tujiepushe sana haya mambo. Dini ni njia ya ustaarabu, tutumie ustaarabu kuelezea mapungufu yetu, sio kuchafuana. Na watu wanahoji, tumeona mijadala ambayo imeanza, tunasema haina afya. Watu wanahoji kwamba kile ni kikundi karibuni sijui watumia, Yale sio maandamano, yana kibali. Tumeona hii mijadala imeanza kuhojiwa hojiwa. Kwa hiyo pia ni katika haya niombe sana serikali yetu pia tuangalie namna gani bora ya kuweza kuzuia harakati kama hizi ambazo zinaweza zikatugawa, aidha kwa kuzidi kukemea, kuonya, kusihi, na tukigundua kwamba kuna baadhi ya mambo yanafanywa katika dhamira mbaya, basi tuchukue hatua kwa mujibu wa sheria.